Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Leo tunazungumzia tatizo la mba kichwani. Tatizo hili linasababishwa na nini? Tazama video hii mpaka mwisho, nimeeleza kila kitu. Lakini kabla ya kuendelea na mada na video hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia tatizo la mba kichwani. Tatizo hili ni nini? Tatizo la mba kichwani huhusisha vipande vidogo vidogo sana vya ngozi vinavyodondoka kutoka kwenye nywele na mara nyingi huambatana na hali ya kuwasha. Ziko sababu nyingi sana ambazo husababisha tatizo hili, si uchafu peke yake. Kwa hiyo tutazame sababu mbalimbali ambazo kwa kiasi kikubwa huweza kusababisha tatizo hili la mba kichwani. Sababu ya kwanza ni ngozi kuwa kavu. Ngozi ya kichwani ikiwa kavu sana, unaweza kukutana na tatizo hili, tatizo la mba. Na hali hii mara nyingi hutokea wakati wa baridi sana au kwa watu ambao wanatumia sabuni kali au zenye kemikali kali. Hali hii inaweza ikasababisha hali ya ngozi kuwa kavu na kupelekea mtu kuwa katika hatari zaidi ya kupata mba kichwani. Lakini sababu ya pili ni kuwa na fungus. Maambukizi ya fungus yanajulikana kama sababu kubwa ambayo inachangia uwepo wa tatizo la mba kichwani. Fangasi hawa wakishambulia eneo la kichwani au kwenye ngozi ya kichwani huweza kusababisha ngozi kutoa mafuta mengi pamoja na mba. Kwa hiyo, maambukizi ya fungus kichwani au kwenye ngozi ya kichwani ni miongoni mwa sababu kubwa ambao huweza kusababisha tatizo hili, tatizo la mba kichwani. Lakini sababu nyingine ni ngozi kuwa na mafuta mengi. Hali hii inapotokea huweza kuongeza hatari ya kupata tatizo la mba kichwani. Mba wenye rangi ya njano unaweza kutokea kutokana na mafuta mengi kwenye ngozi ya kichwani. Kwa hiyo kama una ngozi yenye mafuta mengi, unaweza ukawa kwenye hatari zaidi ya kupata tatizo hili, tatizo la mba. Lakini pia kutokutumia shampoo mara kwa mara. Mafuta na ngozi iliyokufa huweza kukusanyika na kupelekea hali ya mba kutokea kichwani. Kwa hiyo unashauriwa kutumia shampoo mara kwa mara, na ziko baadhi ya shampoo ambazo ni nzuri zaidi kwenye ngozi, hasa ikiwa una tatizo hili. Lakini sababu nyingine kubwa ni hali ya mzio kwenye baadhi ya bidhaa za nywele. Hapa nazungumzia vitu kama baadhi ya mafuta ya kupaka, baadhi ya dawa za nywele, rangi na kadhalika. Kwa watu ambao wenye tatizo la mzio au allergic reaction dhidi ya bidhaa mbalimbali za nywele kama nilivyotaja hapo awali, wanaweza wakawa kwenye hatari zaidi kupata tatizo la mba kichwani. Kwa hiyo wanaweza wakaingia kwenye hatari hii ya kupata tatizo la mba kichwani. Lakini sababu nyingine kubwa ni magonjwa ya ngozi yako. Lakini pia pumu ya ngozi kwa mara chache sana huweza kuchangia hali hii ya kuwa na mba kwenye eneo la kichwani. Kwa hiyo hizi ndio sababu kubwa ambazo nimezitaja kwenye video hii zinazosababisha tatizo la mba kichwani. Ziko dalili mbalimbali ambazo huweza kujitokeza kwa mtu mwenye hali hii au kwa mtu mwenye tatizo hili, lakini miongoni mwa dalili kubwa ni pamoja na hizi. Namba 1, kuwa na vipande vidogo vidogo sana vyeupe au vya rangi ya njano kichwani. Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba mba unatoka kichwani. Lakini pia wengi wao huambatana na hali ya kuwashwa kwenye eneo la kichwa. Wengine hupata mabaka mabaka mekundu au ngozi kuwa kama na mafuta. Lakini pia mba kuonekana kwenye mabega ya nguo yako. Hizi ni dalili kubwa zinazoonyesha kwamba kwenye kichwa chako kuna hali ya mba. Sasa baada ya kuangalia dalili za mba kichwani, tuangalie, je, utatumia njia gani kupunguza hali hii ya mba kichwani? Kitu cha kwanza kabisa, tumia shampoo maalum za mba mara 2 mpaka mara 3 kwa wiki. Lakini acha shampoo hizo zikae kichwani kwa muda wa dakika angalau 3 mpaka 5 kabla ya kuosha. Lakini pia unashauriwa kuosha kichwa mara kwa mara. Usiache mafuta na jasho vikajikusanya kwa pamoja. Hali hii ya kutokuosha kichwa mara kwa mara huongeza hatari zaidi ya kupata mba kichwani. Kwa hiyo hakikisha unaosha kichwa chako mara kwa mara. Lakini pia epuka mafuta mazito sana kupaka kichwani.
Mafuta haya yanaongeza mashambulizi ya fungus au yanakuweka kwenye hatari zaidi ya kupata mashambulizi ya fungus, na hali hii ikapelekea tatizo la mba kichwani kutokea. Lakini pia usikune sana kichwa. Hali hii inaweza kuleta vidonda pamoja na kuongeza hatari ya kupata maambukizi. Ukiona dalili hizi, hakikisha unapata msaada mapema kutoka kwa wataalamu wa afya. Dalili ya kwanza, hali ya mba inakuwa ni kwa kiwango kikubwa sana au mba unatoka mwingi sana. Lakini pia hali hii inaambatana na maumivu, unapata hali ya usaha au unaona vidonda vinatoka kwenye kichwa. Hakikisha unaonana na wataalamu wa afya au kuongea na wataalamu wa afya kwa ajili ya msaada zaidi. Lakini nywele zinaanza kupungua. Hali hii imeenea hadi kwenye nyusi au masikio, maeneo yote haya unakuta hali ya mba. Hakikisha unapata msaada na ushauri kutoka kwa wataalamu wa afya mara moja. Je, una tatizo hili na hujapata msaada wa tiba bado? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante.